Uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Kila sababu ya kusema ni asante kwa neema ambayo umetupa kwa siku hii moja. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe Mungu ndiye umefanya. Semina hii ya siku ya leo, Mungu naomba ikafanyike baraka. Na ratiba nyingine zote zitakazoendelea, Kristo zikafanyike baraka. Neema yako iliyo kuu Bwana ikasimame katika jina la Yesu Kristo Bwana letu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Somo ambalo tutakuwa nalo lina kichwa kinachosema vita ya maneno inavyoweza kutumika kama silaha ya kuua au kudhoofisha imani yako juu ya kuishi kile Mungu alichoweka ndani yako. Nitakwenda kwa speed speed. Kwa hiyo inawezekana ukawa speed hiyo ikawa imekushinda, unaweza kufuatilia YouTube. Vita ya maneno inavyoweza kutumika kama silaha ya kuua au kudhoofisha imani yako juu ya kuishi kile Mungu alichoweka ndani yako. Kile Mungu alichoweka ndani yako. Duniani haujakuja kibahati mbaya. Singida haujakuja kibahati mbaya. Hapo ulipo haupo kibahati mbaya. Familia ulizoliwa haupo kibahati mbaya. Eneo unalokaa haupo kibahati mbaya. Picha unayopitia haupitii kibahati mbaya. Kila eneo kuna kusudi ambalo Mungu ameliachilia. Kila mahali unapopitia kuna kusudi ambalo Mungu ameachilia. Kwa hiyo kama kuna kusudi Mungu ameachilia, jua kabisa lazima utakuwa na upingamizi mkubwa sana. Hasa upingamizi mmojawapo ambao unaweza kuua au kudhoofisha kile Mungu alichoweka ndani yako ni vita ya maneno. Kuna watu leo hii ambao wako hapa ambao wameacha kuimba praise, wameacha kuhubiri, wameacha kwenda ibadani kwa sababu ya maneno ya watu. Walitamkiwa kusema inawezekana alikuwa ni siku ya kwanza tu amekwenda kuhubiri, amekwenda kuimba tu pale, amekwenda kuimba, alipotoka kwenda kukaa akaambiwa, aisee, sauti yako hata haifanani kwenye kuimba. Kuanzia siku hiyo ukasema mimi na uimbaji basi, mimi na kusoma neno basi. Tambua kwamba hiyo ni vita ya maneno, kwamba aliyekupa wito ni Mungu. Kama ni Mungu, vita ya maneno isikudhoofishe ukaacha kuishi kile Mungu alichoweka ndani yako. Hata kama vita ni vikubwa kiasi gani, jua kabisa aliyekuita ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo songa mbele. Haijalishi hapa Singida unapitia magumu kiasi gani, wewe usiangalie kwamba ni wangapi wanakupiga vita. Jua kabisa niko hapa kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo najua hata kule nitafika kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo usiteseke, usitishike kwa sababu labda wengi wakiniangalia wanionaje. Sikiliza. Unawezekana ukawa ukijiangalia, yani the way nilivyo naonekana na sura ya upole, yani nikiongea sina muonekano mzuri kama waimbaji wengine. Tambua kabisa wewe ukishajua kwamba aliyenifikisha hapa ni nani, kwa hiyo bado anaishi, anao uwezo tena kunifikisha hata ninapoelekea. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi sana, kuna wengi sana. Ndio maana nikasema inawezekana somo hili la mtu mmoja tu avuke. Inawezekana ameacha kufanya huduma. Inawezekana ameacha uongozi kabisa. Inawezekana ameacha chuo. Inawezekana ameacha kabisa. Inawezekana ni kiongozi mmoja mkubwa sana baadaye. Lakini vita ni vikubwa sana. Alivyoona vita ni vikubwa, akasema Mungu inatosha, inatosha. Nataka nikwambie leo bado Mungu ana mpango na wewe. Bado Mungu ana kusudi na wewe. Bado Mungu ana plani nyingine na wewe. 2024 ni ya kwako ya Mungu kuinua. Kwa hiyo usianze kutetereka, ukaanza kuyakumbuka yale ya nyuma. Atambua kabisa aliyenikusudia kufika hapa bado anaishi. Kwa hiyo ananifikisha hata kule ambapo nataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Sikiliza. Ukiwa unajua safari yako ina umbali kiasi gani, huwezi kuruhusu kila kitu kusimama. Hujanielewa? Ngoja nikupe kwa namna hii. Nasema hivi, yaani ndio hivyo ulivyo. Usijiangalie watu wanavyokuangalia, jiangalie Mungu anavyokuangalia. Kwa nini? Kama ukijiangalia watu wanavyokutazama, utaanza kuona sasa mimi ni pole, siwezi kuhubiri. Mimi ni pole, siwezi kukaa mbele za watu. Mimi ni pole, siwezi kuongoza watu. Tambua kabisa safari yangu. Ukishajua safari yako ina umbali kiasi gani, mahali pengine utakaa kimya. Hapa sio kwangu. Najua safari yangu ina umbali kiasi gani. Kwa hiyo sina mashaka na hapa, najua umbali ninaoelekea ni mbali. Sina mashaka na hapa, najua safari yangu ina umbali kiasi gani. Sina mashaka na Singida, najua Mungu amenikusudia kufika wapi. Kwa hiyo songa mbele. Hata kama unapita magumu kiasi gani, tambua bado Mungu ana mpango na wewe. Bado Mungu ana kusudi na wewe. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Unajua kuna wengi sana wameacha kuishi wito, alafu wakaona wastopishe vile vingine waviache, kwa sababu akiangalia, yani nilikuwa ni rafiki yangu nimetoka naye mbali sana, lakini leo anapiga vita vikubwa sana. Takwenda kwa haraka. Andika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 28 mpaka 28, alafu andika.